Kenya Prison Service.
Safi kabisa, na inabamba sana kazi mnafanya.
Thank you.
Safi kabisa. Joseph Wambua tutakuwa na F hiyo hour yote, atakupigia story yake fiti kabisa, mahali alianzia na akafika. Na on that note, kabla tuende sana, sijui kama ni the same issue ama maoni yako kuhusu, I'm sure ushasikia hiyo story ya Moshi.
Yeah.
Maoni yako kuhusu hiyo story ya Moshi ukiangalia ni nini? Wewe ukiona unaangalia unaona nini?
And nafikiria from a very different perspective, eh?
Okay.
But one thing ndasema point blank ni let's not make fun about addiction.
Yes.
Addiction is a disease and it's a fatal disease. So those people are making fun about addiction, please, please, tuache kui make fun. Juu kuna wasee wanaumia, kuna wasee wanadedi. So we need to keep our heads straight when you're dealing with matters addiction. Ukiona mtu amecome out and seek help, that person might have hit rock bottom. He really needs help. Let's help him. Yeah.
Now, tuambie story yako sasa.
Okay, mi hii journey to addiction ilianzaga back in 1999 nikiwa form 2, na ilikuwa during the April vacation. Unakumbuka hizo enzi majam session.
Ehe.
Asa mimi na mabeste tulikuwa tunachuo nao.
Mtaa ilikuwa gani?
Sisi tulikuwa tunaishi Ruiru.
Okay.
Mi huyo tao kwenda jam pale F2, kuna club ilikuwa inaitwa South Tetu Bar. Hapo ndo nilipataga sip yangu ya kwanza ya steam, eh?
Form 2.
Nikiwa form 2, April vacation. Alafu unacheki pia uko under paro. So itabidi ucheze jam mpaka 6 ndio uende home ufike Alafu pia hutaki kujulikana umewasha.
Mapema. Ehe.
And the first feeling was euphoric. And the following weekend I was at it again, eh? And hizo masande nikacheza cheza F2 kidogo. Nacheza F2 Hollywood. Tukafungua chuo. But within a span of period of time, eh? By the time I was in Form 3, mwisho mwisho, it was evident that I was drinking alcohol. So by the time I was in Form 4, nakumbuka second term, kulikuwa na hii Machakos show. Sa hapo ndo tulidakigi Friday, then tukarudi chuo Sunday.
Mepa
Chuo Mudesh boarding, eh.
boarding.
Nilikuwa Machakos school, eh. Kupa boarding sasa kurudi Sunday unajua umemiss hizo ma roll call zote. Sasa there's a prize, eh. Sasa nikachujwa chuo. And the principal then was very strict when it comes to matters discipline, eh? Na besides being a performing student, juu nilikuwa index 2 Machakos school, and that is not easy. So kulikuwa na a promising part of me and I perform poa. But second time I spent a good part of it out of school. And it took the intervention of my parents to come walilie Prince ni aje rudishe kijana chuo. So nilirudishwa sometimes before mock, nikafanya mock na sikupita poa. And there was a call for me, I need to perform, eh? So, and this is very important, eh? From August to November, I didn't take alcohol. Niliingia chini ya maji nikasoma. But the bombshell came when I did my last paper, which was a chemistry practical, eh? What came to my mind after kufanya hiyo paper?
Naenda ku
Naenda kutindi, eh. Mimi huyo Machakos miwani bezi ya Mudi, tukagonga gonga Mudi. Na pia nilikuwa nimesave do. Tao Hollywood tukacheza reggae. After staying sober for 3 months, the first thing that came to my mind is to drink. Na nilikunywa hiyo weekend yote from Friday to Sunday. So nilikuwa narudi chuo Sunday jioni. Nikachukua box na nikaenda home. After hapo sasa nimemaliza chuo, pia pale mtaani sasa siogopi, I'm seeing myself, mimi ni mtu mzima.
Ushamada chuo, maparo wako na kila kitu anataka.
Shamada chuo.
In fact uliwasomea.
Unaonanga ni kama uliwasomea, alafu there's that part of the parent, eh? Ako very so much concerned about your conduct, about your discipline, unaona?
True.
So the moment unaambiwa ni aje, this drinking Wachana nayo, it's not good for you. You are wise on your own wisdom, eh? And good enough, results kutoka nilipata B plus and it was good news to the family. Na kulikuwa na ile mazee, kama ungekuwa na discipline kiasi, at least ungepita poa, ungepata hata kama ni A. Nikapelekwa KU kufanya a computer course. Nakumbuka hiyo time tulikuwa tunakanga nje around 1.5 years ndio itwe kampo. Sasa mimi nilikuwa nikitoka Ruiru badala kwenda KU, natoka asubuhi naenda Gedho nitoe lock. Juu sitaki kukatia pale Ruiru, naona naweza kutana na Paromos wananijua. Nitoe lock alafu ndo niende Daro. But mazee, once you start drinking you can't stop drinking. When you start drinking you can't quit.
Sasa tuanzie, umemada fourth form, tumemaliza pale. Sasa unawasha huku mbali kidogo na mtaani usipatane na buda.
Na mtaani.
Okay?
Okay, unajua saa by that time nimemaliza form 4, ilikuwa evident natumia steam. Unaona? Say the only thing iko ni ile kuambiwa on a daily basis, si pombe achana nayo, hii pombe achana nayo. But unajua at that time in life, Buddha na mother wote,
Huo ni buda ama madha? Na kati yao kuna mmoja mwenye alikuwa anakunywa.
mi mzae alikuwa naonja ile kidogo tu, he was a social drinker. A social drinker. But hawezi sema ni kama mimi, I was not a social drinker. But because of my gross misconduct na kuweka kupea pombe kipaumbele, unaona? So ukapata inafikia mahali what you are being told doesn't matter. What matters to you is the drinking.
Hizi unasikia unasema nimesikia.
Pia unaona ni kelele. And you know, friends, jo, we have to categorize friends and acquaintances. Kwa sababu pia sile mnakata maji mtabonga juu ya home. So you see mtu anakuambia, ah, jana mimi mzee alileta juu nikwambia pereka, unaona? Mwingine anakuambia, ah, mimi mzee hawezi niambia kitu. And because you want to be part of that group, you feel so safe to be part of that group, eh?
Yeah. Feel accepted.
Accepted, that is the word.
Appreciated.
Appreciated mbaya, eh?
Okay, out there kama unatusikia, umesikia hiyo marking scheme. Rudia. Kama we ni mtu unapiga mmoja.
Unaona, nikishapiga sashe ya kwanza, nipige ya pili, ah, wacha ya tatu, wacha tu niongeze ingine ya nne niende daru. Hiyo daru nilikuwa siendi.
Okay. Now fast forward. Ushatoka form 4, umeenda K, umefanya nini na nini na nini hizo vitu zako, the other side of life.
Because at that moment I had this disease of addiction, but I didn't know. You see? And my father tena through his own wisdom akona hapana, hapana. Kukakuwa na recruitment ya Kenya Prison Service. Budangu pia alikuwa kwa Kenya Prison Service. So tukaenda Kitui na I got a slot. Tujione, unajua pia ni it's an initial 9 months course, vigorous, mnako involved na vitu mingi, unaelewa? So he believed for the 9 months na kwa kikosi nikiwa training sitaweza kupata accessibility ya pombe, and that will be a good opportunity for me kuacha pombe na kujiwaza.
Na kujifikiria. Okay.
Na nikaenda nikapiga course miezi 9. I was not in a position to get alcohol while in the course, eh? Because for obvious reasons, unajua discipline pale ni mandatory. Vitu zingine yani huwezi reason MajiMaji ukiwa pale, huwezi, unaona. But nilikuwa na challenge during the first few weeks because of the withdrawal symptoms, because of my alcoholism. But you try to shy away kabisa, kwa sababu ukiexpose you might lose the slot. Itaonyesha ni kama uko unhealthy for the cause. So nilipigana tu nayo nikiumia, unaona. But niliweza kutoboa 9 months bila tei.
Bila tei.
At that point it worked. Nilikaa 9 months sober. But remember, I'm also earning while in training.
Una save save.
Na hiyo doo inaningojea nikitoka training, si ndio?
Mama yangu. Mama yangu.
And I was posted to Nairobi West Prison. But after training, mtaka one day msomwe posting. So tukapewa masiku mtu akimbie home, alafu ndo ende report station. Ushaona? So the very day tuliachiliwagwa.
Ndio hiyo.
Ilikuwa April 27th, 2007.
A day you'll never forget.
Juu tulitoka April 25th, Richie Spice alikuwa Kenya.
Reggae.
Splash huko sisi yao. So I drank again from, nilikuwa kwa hiyo rende from that Friday
Oh, ulikuwa kwa hiyo rende? Tulikuwa.
mpaka Sunday, mpaka kicheza Nyayo. Friday, Saturday, Sunday zote tulikuwa tunatesa. So nilikunywa hiyo weekend yote. Nilikuwa narudi mtaani Monday. Na sisi uko na mahang down kulala. Unajua? Tuesday at it again. Sent to a lock. You see? Now when I reported to Nairobi West Prison, it took less than 2 weeks kwa the senior authority pale kurealize ni aje, kwa hii group imekuja hii detail mpya imekam, kuna msee mmoja anatimbua sana.
Hajarudi. Oh.
Juu unajua during the first few days ndo umetoka training, discipline, unafaa ufiche white, you see. But you see the nature of this disease, kuna the selfish nature of part of it, eh? Na pia, as I said, the obsession and the compulsion to drink overrules everything.
Okay. So wakajua kuna mmoja wenu ana
Na nakata maji serious. Jota asubuhi natoa lock na naenda job. Uniform tunako maji. So that calls for action. Sawa.
ukaitwa.
Nikaoniwa verbally. Kijana, hiyo mbio unakimbia juu sasa sio hataki kukucharge. Unaona at this young age tukifail jamaa, you see? But it landed on deaf ears, unajua. Nikapigwa kwanza, nikastakiwa juu ya absenteeism. And you know, they're very right. That is the rule. You see, that is the rule. Eh? Ukiwa in discipline forces, in discipline services, unafaa kujua we don't compromise on discipline. So hata ukistakiwa juu ulevi yako, they are within the law. It's clearly stipulated. Ukiwa training ulikuwa umefundishwa. But look here, look here, my addiction is the first priority. Other things comes later.
Later.
And come to 7 mwisho, I had my first marriage, eh? And in 208,
Uko ukiwa prisons hapo.
ndo nikapata mtu wa kwanza.
Mbele tuingie kwa family sasa. Ukapata watoi.
Nikakuwa
Wife ulimtoa wapi? Prison pia?
azi zi nilicheza kama mimi nikapata tu, eh?
Okay.
Unajua?
Ati nicheza kama mimi, eh?
Alafu nikapata first born wa kwanza Beres. That was in 208.
Beres, mtoto anaitwa Beres. Kwanza umenibamba hiyo jina Beres ilikamaje?
Beres. Mi ni true reggae fan, eh?
Eh.
Alafu Beres Salmon tu, bado ni bamba, eh? Calm down father, unajua?
Come down, Father.
Sasa tuseme ni God, eh? Alafu nilikuwa na challenges at that time, bado nilikuwa na timbua sana. Lakini sasa mzee wangu sinachikisa, niko kikosi sasa, eh? Akakama up na idea, akaniambia niaje, na I think you've learned. Sawa, nataka urudi chuo tena. So aliona ile design sa nika I have a family, then I can be responsible and then I can accomplish my dreams.
Mechanical engineering.
Sasa unajua mechanical engineering nilichujwa,
Okay.
CPS kufanya. So the only certificate for those years niko nayo ni ile ya kumaliza Kenya Prison Service initial training ya 9 months with all those brains and all those minds, eh? So I started another degree course, Bachelor of Commerce at JKUAT, eh? Lakini tulikuwa tunatumia pale SPS. Unaona SPS hapo Paki. So nilikuwa nikicommute kutoka Nairobi West nikienda huko. And I'm not the one paying the fees.
Ni Bazenga.
Ni mzae ananilipia fee. And in fact, on a very honest point of view, my two brothers, I'm the last born in my family. First born wetu ni dem machale wawili, alafu mimi. We had a meeting mimi na mzae na hao, eh? Na they were very, very categorical. Akamwambia mzee, this guy is not ready to go back to class. He's still drinking. Mzee akamwambia, pana, you see now he has a family. Wacha arudi daro. I believe he can. My father had a lot of faith in me. Na akanilipia fee.
First year nikakuwa na kazana, even made local arrangements with my officer in charge. Nilikuwa nafanya job usiku ndo mchana niende daro. So you see, deep down, even me, inside me, I want to perform, I want to get this degree, you see.
Unaidai.
But there's this monster
Called alcohol and fake friends.
called alcohol. Fake friends, mtu wangu. Umesikia Loot on Fire?
Nimesikia Lutan Fire.
Eh? They always give a plastic smile, eh?
Ehe.
Na nikakuwa nikitoka job asubuhi nikienda Fig Tree pale, nashukia Fig Tree, nitoe lock, niende daro.
Tena.
Insanity, doing similar mistakes over and over again and expecting different results. But this time, unaona, this time round I'll achieve. And first year nilimaliza poa. Now coming 209, eh? Second year I lost my father.
Oh, ulifeel.
And
Ulifeel.
hadi leo, hadi leo, because
Eh, hiyo ulifeel walai. Amepambana.
ampigana and he died mysteriously. Tulikuwa tumeongea naye jioni kwa simu na asubuhi ya kuamka, na hata tukiongea naye jioni alikuwa akiniambia, "Niaje kijana, you have a bright future ahead of you if you stop this drinking behavior." Na akanitumia thao.
Na hiyo tao ulikunywa.
Si hata akinitumia nilikuwa nakata. Na sasa ile unapigiwa simu unatoka nje, unaona asisikie background.
Eh?
Juu kila wiki alikuwa ananijenga za fare. My father did the best as a father could do to give the best to his children, unaona. Na
Okay, hii conversation mko nayo ya mwisho unamgonga tao ya tei.
alikuwa ananitumia ka fare.
Okay.
Ka fare because it was on a Monday evening. Juu mzee wangu alidedi kuamkia Tuesday, akanitumia fare hiyo wiki. Lakini akikutumia na kwambia, "Hii ulevi yako mazee, hii ulevi yako, for how long?" Because 2 weeks previously ndo akuwa na death, eh? Ili happen alikuja West to have lunch, eh? Na alikuwa ameniambia kaa jana yake atakuja kesho to have lunch kwa keja. But mi akaniambia nikasahau. Juu nilikata maji nikaingia kwa keja asubuhi. Unaona? So I didn't deliver the information. So alifika saa 7 akapata nimedoze, hata sijaenda chuo. Na hakuna kitu amepikiwa, so sad. Akaishia akarudi job. At that time alikuwa anafanya prison headquarters. So hata conversation ya mwisho bado hiyo bado reconcile tu kwa mind yangu, eh. Na what I can say, when my father died, lazima alidedi na a lot of pains juu yangu. So you can remember the last conversation vile nakwambia alikuwa anabonga juu ya steam, eh?
Maze. Tei.
Now it was a big blow to me.
Ulidecide aje kwenda rehab?
No, nili hit rock bottom. Enough was enough. Niliona yenyewe na dedi. Niliona yenyewe hakuna kitu yangu ina run. Unaona? Hata job imekuwa ni issue. You see, and it reaches a point, and that is the most, actually most addicts, for them to go to rehab, they all reach at that point. At that point of admission haikujangi easily. Inakujanga through issues. Kama mimi hizo visanga zote nimepitia, niko na no zi. Mikafu mpaka nikiwa Embu nishaipelekwa kwa mganga. Unaona?
Ufanyiwe nini?
Sasa sinasemekana nimerogwa. Na sio si mokoro anajua, lakini ni relative fulani. Mokoro amezei juu amini hizo vitu. Nimeenda na uko sagi mpaka unaambia ni mse fulani alikurushianga ndo si excel kimaisha, mpaka unamwekea grudge, unaona? But after all those attempts, unaona? Si mganga, si nini, si stories za ulcer, si ati naona job, si unaona, nimekuwa na issues all along, eh? Nikaamua niende rehab.
Rehab.
Sasa rehab, after kutoka rehab, my first marriage didn't work. And irreconcilable differences, Kafu.
Oh, after kutoka rehab.
And maji, eh?
Alikupenda ukiwa tei kidogo. Na kwa ukiwa tei ulikuwa eh?
Ulikuwa unarombosa.
Actually, let's be open, eh? Kulikuwa na pia aspects of cheating, eh?
Wewe.
Yeah. Na nilo tunacheza kismata, umegusiwa lakini una set your own traps, eh? Na to me that is irreconcilable. Unajua? And as much as I was in recovery, nilikuwa Nataka yani, what is it? My recovery comes first, my sobriety comes first. So I had to let go that one.
Okay.
I just had to let go.
Watoto?
Akaniachia watu wawili.
Okay.
But I am to thank God. Na pia nikakuwa transferred to Machakos, eh? Na kadem kalikuwa kadogo, mother akamchukua na nikabaki na kijana akasomea Macha kiasi. And then sure, silu nasikia taberesamu na kimba calm down father, eh? Waga anatuona sisi pia watu tuko in recovery, zile vitu tunapitia. Then God blessed me with a beautiful wife, very beautiful, eh?
Another one.
Na very understanding. Tuko naye mpaka sasa. Big up Kate akiwa pale Olympic Kibera.
Alikuwa better than the other one.
Kate ni let me say she's a perfect lady to me.
Wonderful.
She's a perfect lady to me kwa sababu
Ketu, ukisikia mwanaume anaongea hivyo,
she's a perfect lady. Tuko naye mpaka sasa hivi. We're blessed with two children. Same year four, unaona?
big up yourself.
Na tuliblessiwa na dem na chali. So kadem pia ni Sylvania, kachali ndo Winston Road. Ni say ni 3 years, eh?
Wote wana jina za reggae.
Ni mrasta maji. True rasta man. Huyu ni true rasta man maji.
International Reggae Day.
Dreadlocks tu ndiana.
Reggae si mbaya, si ndo watu wengine ndo wataka kuiframe vibaya na wanataka kuiassociate na mambo mob, eh? But it's a conscious music, unaona?
Kweli kweli kweli.
Alafu when I was transferred to Machakos, and this is very important pia, and people should relate it to Omosh story. Sawa, mimi nilikuwa nimeharibu payslip yangu, sikuwa na ganji poa because of my addiction, but I had to find my ways out, unaona? At least ni catch up, niweze kuweka food on the table. What mattered to me ni the small things in life, unaona? And that is what it means to be in recovery. Nikatafuta do kidogo, nikawekea wife yangu biz, unaona? Nikatafuta tudo, nikarudi chuo to do another degree, you see?
Big up.
Bachelor of Procurement and Supply Chain Management, Southeastern Kenya University. And na job nika, despite sipati do poa juu nime waste na
Malone.
nimechukua maloan, nime waste na addiction, but we have a serenity prayer. We in recovery have a serenity prayer. God grant me the serenity to accept the things that I cannot change,
God grant me the serenity to accept the things I cannot change.
courage to change the things that I can, and the wisdom to know the difference. It's evident nilikuwa nimeharibu do yangu na maloan, things I cannot change, but God grant me the courage to change the things that I can. So unaona, I have to put food on the table. I want to be a responsible father, unaona? Na it will not happen immediately. And that is the other aspect nimekwambia, my wife Kate is a perfect lady to me. Alikuwa ana understand hizi zote, unaona? Nikamweka kabizi kiasi, nikarudi daro, unaona? Nikaanza first year na sio nafanya job, nikaonekana nafanya job poa, nikapelekwa mpaka court ko pale Macha. Sasa nikakuwa mimi ni prison officer ule anafanya pale kotini, unaona? Because of responsibility. You see, recovery comes with gifts.
Yeah.
Recovery comes with gifts, gifts of recovery. Mpaka unaishi not because you're expecting too much, but because you're contented with what you're doing. Ni kama ni ngiri 10 napata kwa mwezi, wife ndo ni aje, ndo hii do yetu tuiplanie aje, tusiplanie so na hatuna, unaona?
Hapo sasa. Hapo sasa.
Akileta ngiri 2 kwa bizi yake, sawa, ita 2 ni ya ABCD, because that is what we have. Hata in recovery, be content with what you have, unaona?
Kweli.
Na nikasoma poa, nikafika third year, second semester, and then the bombshell tena happened.
Bombshell.
The bombshell happened kwa sababu a friend alikuwa ametoka TZ akakuja kunitafuta Nairobi West Prison, akaambia, "Woman, si ukimpata utampata Machakos Prison." Na kaka Macha akakuja akiwa na veve, matire, mashasha hapo.
Hey.
Nikaona leo tu,
Kwa sasa.
leo tu, na listeners please, leo tu, leo tu.
And tukaiva,
Kasonge.
tukachoma, tukachoma, tukakula veve. Kesho yake akaishia. Na hiyo leo tu, the next Friday mi mwenyewe ndo nilienda kubuy veve. Nikasema pia mi ndakula tu veve Fridays
Peke yake.
peke yake. And you know the progressive nature of this disease. Hiyo Friday ingine nilikuwa at it again, eh? Alafu saizi, naficha wife.
Sasa umeacha kuficha mother na buda, sasa unaficha wife.
Naficha wife. Sasa unajua ndo tunaishi naye sasa, eh? Alafu saizi wako na ball, unaona, yani pia namficha kwa sababu she knows my journey. You see, she knows my journey.
Akisikia tu umerudi,
Yani atakuwa atasikia poa. But after a very short period of time alikuwa shajua. Kwa sababu hata niliachia hivi veve ya Friday, nilikuwa naacha nikulange veve Friday na Sunday, kakuwa expensive, kakuja kwa jaba na sizo naiva mbaya sana.
shamezoea.
Unaona? So one thing, within 3 months hata kwa job ilikuwa ishajulikana, juu mpaka sasa nimeanza kuwa na absenteeism. Friends.
So nini nakupatia hiyo urge ya I just need to be high kidogo?
Okay.
Nini nakupush?
Nimebonga about obsession and the compulsion to use. You see, it was during my alcoholic days bado nilikuwa nayo. Na you know maji, sijawahi rudia steam since my last sip in 2014 nikienda rehab ya kwanza. Up to today. But this time nilikuja nikaanza kutumia tire na jaba. Sawa? Sijatumia alcohol tena.
Sasa kati ya tire na jaba na tei gani noma?
Hakuna ile poa. Kwa sababu within 4 months nilikuwa nimehit rock bottom again. Siendi job. Ile busy wife nimeanza kukula do yake. Nimeenda nimechukua loan. Ile chuo sasa niko fourth year nimewaacha. Nikiwa fourth year first semester. Nilichukua loan ya Ngiriso nilipe fee nikaikula yote. Yote. Ipo busy hapa tao. Monday to Monday.
Hey!
But let me tell you, Kwa hivyo mtu yoyote akajaribu kukuonyesha ati mimi sikatagi maji na kulanga tire na jaba, mimi zilinilemea bila hiyo steam, bila hiyo pombe, unaona? Na I'm telling you, by the end of 2018, part of 2019, nilikuwa naishi nje nikiwa macha, ukapata hata siwezi raise rent. Watu wangu walikuwa nasomea chuo poa. Kwanza wawili wa Beres na Maria, they were in a private school, wanasoma poa. But ikakuwa tu ofisi siwezi lipa. Unaona? Ikabidi nihame ndani ya kambi kwa sababu siwezi lipa rent. Hiyo si steam, hiyo ni tire
Jaba
na jaba, unaona? Na ikabidi waende wasome a local primary school pale Ocha, from a good private school which I was paying
to a local primary school pale Ocha,
pale Ocha. Wife yangu ile biz nikikula yote. Sasa ako pale kwa keja
muko wawili, muna argue,
na watu wawili tuna argue because
your marriage is going to break again.
ukisikia nikisema she's a perfect lady, nilikuwa naona pia nikaa naishia. But nikauza vitu kwa keja,
Hey!
nikauza fridge, nikauza mbulu.
Juu ya jaba na tire
See, I need money. Nikakuwa siwezi kaa na tenje. Hata yake alikuwa garada nayo, juu alikuwa anajua anaweza pita nayo.
na job.
Ajobo alikashonzoea ma absent ni nini mbana huyu kijana. Unaona? Malingara kabisa. Kotini nikatolewa because
Kwani uko na immunity job wewe?
sina immunity.
Kwani huwezi kuwa fired?
Na nilikuwa nakuwa charged. Kuwa charged, nimekuwa charged severally. Unaona, nimekuwa charged severally, eh? Na pia kama kotini nilikuwa na blunder sababu I need money to finance my addiction. Unaona?
Turning point.
Manipulative. Okay, my turning point tena for the second time ika happen, mazee nimefika mwisho. What do I do again? I need to work the program again.
Jata ile nyumba nilikuwa naishi ilishakuwa hall. Vitu zimebaki ni bed yangu na wife na mtoi na viti. Mbulu nishauza, fridge nimeuza, double decker watoi na mattress nishauza. What do I do? Lakini nika reason I have to do the program again. So relapse happens. But this man yangu pia ni cross addiction. I didn't do alcohol again. I did bangi na mugoka again. Naona? But the adverse effects are the same kama ile ya pombe. In fact, more worse. Kwa sababu it's because of the relapse. So it's also very important for us to understand the nature of this addiction disease. Yeah.
So sahii
Yeah.
uko sawa. Imeisha.
Sahi acha nikushow, mimi mpaka nisharudi chuo. Hata naona big up, Southeastern Kenya University tunafanya exam next week ya fourth year. Monday nilikuwa na defend project yangu. My family is back. Unaona watu wangu wale walikuwa wamechukuliwa na mother, I was not in a position. Sasa nishawachukua wanasomea Jamhuri Primary. And all this is progressive. Unaona? But look here, I've gone through a lot and I've used the little resources I have kurudi mali my family is. Unaona? Na one thing, si ati bado damages zangu hazijaisha. Bado hizo loans nilichukuaga na nikazikula bado nalipa.
Haina mambo. Si
Unanielewa?
Hizo lazima uzikane.
hapa sasa pale tumefika tukimalizia show, mimi naangalia tu wewe. Damages mimi nasema tu uko poa, vitu zako zinarudi straight na sisi hatuwezi ku hold accountable, but let's promise each other your relapse isikam.
What we can say ni in recovery we live a day at a time.
Thank you.
That is one. Sawa. Secondly, it's okay not to be okay.
Sana.
It's okay not to be okay. Ukiona shida addiction, that does not demean you.
Kweli.
Sawa. Na pia recovery is a journey. Mtu ako in recovery na umekuwa na damages, usi expect hizi damages zishe kesho uanze kupiga harambee. Mdogo tu, you have to feel the pain. You have to feel the pain.
Everything. Every nice thing. Yeah.
Unaona hizo do yote mimi nilipotezaga, I'm still feeling the pain ikikatwa, but sitakimbia kwako nikakwambia mtu wangu nakatwa loan nipigange do. I want us to discourage that one. And I'll speak, ndasema Omosh pia hapo mara pili afanye poa. Be a man.
Be a man.
Put the things in order. And lastly, mazee, I want to appreciate kupata hii session kuja hapa Ghetto Radio ni a dream come true. Unaona?
Karibu. Karibu tena.
Ni a dream come true kwa sababu na believe kuna kijana mmoja pale mtaani amesikia.
Si moja, si mbili, si tatu.
Na si mbili.
Labda hata wako hapa kwa hii building hii.
Bana.
Watu ni wengi.
And also pia I have to big up all my prison officers.
Na Southeastern.
Yeah. Na Southeastern Kenya University exam next week.
Kate,
Kate, akiwa pale Olympic, akona base yake hapo Queen's Beauty Shop.
aya, sister na mabro zako wawili,
Na watoi, Sister Alice Kutu akiwa Syokimau, bro wangu Senior Sergeant Msembi akiwa pale Lang'ata, bro wangu mwingine Constable John Wambua akiwa Nairobi West, na Mother akiwa pale Kitui, maarifu wangu wa Machakos School, Nairobi.
mother.
Acha ni big up mtu fulani tu wa Machakos Boys. Sasa huyu ni true friend. When you're talking about friends, that's a true friend. Alisimama na mimi mpaka addiction. Alikuwa ananitumia hata, hey, amenisave, amenisaidia mpaka kulipa fee. Unaona? That is Moses Mwanza, KCB manager, industrial area.
Safi kabisa. Last but not least, your father.
Last, my father, I understand.
Ako locked.
I understand the way nilimpoteza. I know he died not a happy man, but whatever I'm trying to do, I'm trying to do it kama tribute pia kwake. When I'm trying to assist another addict, najaribu kusaidia mzazi, najaribu kusaidia addict mwingine ambaye mzazi wake halali vile hakuwa analala juu yangu. So I believe in the near future hata mali yako gracefully. The other thing alikuwa anataka nimalize ni education, ndio inamaliza.
Ndio hiyo unamaliza. Akia Mungu nitaka graduation yako.
Amaze come, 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 come.
Mtakaa.
Msikose Ghetto Radio yote. Ghetto Radio yote, nitawaambia.